Ni huzuni kubwa sana kuona president wetu nchini Kenya ameamua kufurahisha wazungu, lakini sisi wa Kenya ni bure kabisa. Ebu imagine mwanajeshi anakufa Haiti, familia yake after 6 months haijui kuhusu kifo cha mtoto wao, lakini akiwa huko majuu ili tu kufurahisha wazungu, huko ndio anatolea breaking news. Watu wanajua breaking news ya mtu wao through president akiwa majuu. Hebu sikiza hii video.
During a high-level meeting on Haiti in New York on Monday, having missed the session where their kin was mentioned, they wait for the moment that breaks their hearts.
I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tunoi, Benedict Kabiru, and Janet and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty.
Jacinta Kabiru, in shock and short of words, remains quiet for a while, reflecting on what life means without her son. She breaks down as a friend consoles her. For 6 months, she has drowned in sorrow after Kabiru went missing, after his team was ambushed by gangs during patrol. Her only hope was the promise by top security officials that the search for her son was still on course.
Now, why are they torturing me? Why have they tortured?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Imagine serikali ambayo imeshaharibika, instead ya ijitengenezee maneno zake, inaenda kuharibu step by step. Haina protocol, haina heshima, haijui jinsi ambavyo inaweza handle wa Kenya. Unakuta CS kama Murkomen anazungumza jinsi ambavyo anataka, CS mkubwa wa interior. Ebu angalia ma CS wanabebana na rais, wanaenda hiyo mkutano, instead wasikize vizuri kama jinsi ambavyo Trump amebebana na wake, wanasikiza, wanamback up president wao. Wetu CS wa mining, kuna huyo Esther anaitwa Esther Wahome ama Wahome, na kuna huyo mwingine wa Kiambu anaitwa aje? Anaitwa aje huyo Kabogo, Kipara, samahani. Wote walikuwa hapo hivyo, lakini instead wasikize, wanakula jugu. Hebu imagine wanakula jugu. Watch this video ambayo Rigathi Gachagua alicomment vibaya zaidi. Sikiza hii video.
Ile watu wamebeba waziri moja ile ya kuuza madawa ya kulevya, anakula njugu karanga akisikiza uongo. Mlimuona huyo waziri? Anakula nini? Hata yeye amechoka na uo.
Nikimalizia video ya siku ya leo, wacha ni summarize Kenya jinsi ambavyo siasa zinaendelea. Tunaona mchezo ule wa kawaida wa paka na panya, vyama vingi zitaenda kufunguliwa, zote zikielekea upande wa Kasongo, na wengine watasimamishwa wakiwa vibaraka wakuwe rais, lakini si rais ya ukweli. Na tumeona mtu kama Matiang'i ambaye tunamheshimu sana, lakini kwa hivi sasa akielekea hiyo njia ambayo anataka kuenda itakuwa ni njia mbaya zaidi. Mbona asipatio chama cha Jubilee? Tujue ya kwamba hicho chama cha Jubilee ni chake, yani Uhuru Muigai Kenyatta aweze kuhandover. Lakini akiwa ati Uhuru Kenyatta ndio bado mwenye hiyo chama, mjue hapo hiyo imeenda. Na Uhuru Muigai Kenyatta, yes of course, ako ndani ya serikali, ako na ma-CS wanne, so anataka kuongezea. Tutaona hata Matiang'i akitumika vizuri atakuwa ndani ya serikali ambayo Uhuru Muigai Kenyatta atazidi kuform na Ruto, kwa sababu yes of course anajua Kasongo jinsi ambavyo yako na yeye mwenyewe anataka kusave mali yake. Anajua Kasongo akirudi hiyo ni miaka ingine 5 akiwa bila stress kupigwa na maupinzani hapa na pale, so they are protecting their own benefit. So hapo hakuna ati Matiang'i atakuwa president. So mambo ni mawili, Matiang'i aseme kama kwa side ya Wakenya ama yuko. Ni kama jinsi tu pia Raila Amolo Odinga anasema ati hayuko ndani ya serikali na ako ndani kabisa, ya mpaka na form wale ambao wanapiga serikali akina Sifuna, seneta wa Nairobi, lakini yeye ako busy kugawa ule mkate.
So hiyo tu ni jokes na ni sarakasi za hapa na pale. Na kwa hivi sasa Jeremiah Kioni pia ameanza kucheza kama yeye. Tumesikia akisema ya kwamba ati pia ati sasa Rigathi yeye ndiye atatumika 2027. Majokes zenye hazieleweki. Lakini dawa yao ni Rigathi Gachagua. Wacha tusikize jinsi ambavyo aliweza kuboom Raila Amolo Odinga. Tukisonga, tunafaa kujichunga, sisi ni Wakenya. Chama chochote ambacho hakitakuwa kwa upinzani hatufai kuchagua. Kuona wakati mzuri ukiwatch hii video.
Na msikuwe confused na hii maneno ya Raila kusema oh, hatujatoa candidate, oh nini. Huyu mzee ni mjanja sana. Pale kwa Ruto ametengeneza group mbili. Two groups. Ni mzee mjanja. Ni mzee lakini ni mjanja. Group moja ni ya kutoa pesa kwa Ruto. Ile akina Junet kumsifu, oh broad based, oh nini, ndio pesa itoke. Na viti na ile mambo wameahidiana na Ruto. Na kwa sababu anajua Ruto pia ni conman, hawezi timiza ile mmekubaliana, ameunda grupu ingine ya kina Sifuna ya kupiga kelele. Ndio ile maneno wamekubaliana na Ruto wafanye nini? Sasa hii umeona akisema ati hawajaamua kama ODM itasimamisha mtu, ni cheki yake ilikuwa imechelewa. Sasa imetoka, si amenyamaza? Si amenyamaza? Hiyo ndio mchezo Raila anafanya pale. Ako na two teams. But I want to confirm Ruto amesema. Na aliniambia mimi nikiwa naibu wake, hii mzee anaitwa Raila ni mtu ya pesa. Nikiwa na pesa atafanya vile mimi nataka. It has come to pass. Huyu mzee atakuwa na Ruto. Ruto atamlipa, watakuwa pamoja. Lakini ni mzuri so that the people of Kenya can deal with William Ruto and Raila together, one touch, tumalize na shida ya Kenya. Si ndio? Na hata huyu Raila akija kwetu, akuje kule nyuma atupigie kura. Sisi hatutaki akuje atusumbue. Na sisi hatuna pesa ya kupatia yeye. Sijui kama Kalonzo wewe uko na pesa ya kupea hii Raila. Hii mtu ni muhitaji ya pesa. I don't know kama kiongozi uko na pesa, ujitayarishe utampatia. Mimi sina.
Tukimalizia, naweza taka tusikize part of story yenye William Samoei Ruto alipeleka kule UN Summit. Na usiweze kusahau Trump alipigana na hiyo story kabisa hapo moja kwa moja. So nataka tusikize jinsi ambavyo William Samoei Ruto, yes of course, kwa kuongea ako sawa, alijaribu kuingiza wazungu box lakini iligonga mwamba. Sikiza hii video tukisonga.
As we mark the 80th anniversary of the United Nations, Africa also marks 20 years since the Ezulwini Consensus and the Sirte Declaration, the two historic milestones that establishes the common African position on UN Security Council reforms. For 2 decades, Africa has spoken in one voice, demanding justice, equity, and representation in the highest organ of global governance. This demand, however, continues to be ignored, deferred, or endlessly debated to the detriment of both Africa and the legitimacy of the United Nations itself. You cannot claim to be the United Nations while disregarding the voice of 54 nations. It is not possible. Africa is no longer willing to wait on the margins of global governance while decisions about peace, security, and development are made without our understanding, without our perspectives, and without our voice. Africa's exclusion is not only unacceptable, unfair, and grossly unjust, it also undermines the very credibility of the United Nations, this organization. Africa dominates most of the Security Council agenda, provides some of the largest contingents of UN peacekeeping forces, and bears the heaviest costs of instability. Yet we remain the only continent without a permanent seat at the main table where decisions about our destiny are made. Africa deserves, ladies and gentlemen, at the very least, 2 permanent seats with full rights, including the right to veto, and 2 additional non-permanent seats on the United Nations Security Council. The world must understand that reforming the Security Council is not a favor to Africa or to anybody. It is a necessity for the United Nations' own survival. If the United Nations is to remain relevant in this century, it must reflect today's realities, Not the post-war power arrangements of
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.